Mtazamaji, takriban miezi 6 baada ya korona kuchipuka nchini, familia moja Nakuru ilijitosa katika biashara ya kufuga kuku na sasa inavuna matunda yake. Familia hiyo iligeukia biashara hiyo baada ya huduma ya kudhibiti wadudu katika hoteli na baa kukwama pale biashara hizo zilifungwa kuzuia maambukizi ya korona. Ruth Sarmwei na mengi zaidi kutoka kaunti ya Nakuru.
Makali ya ugonjwa wa korona ilisababisha watu wengi kupoteza kazi zao na wengine hata kufunga biashara. Lakini kwa Isaac Achola, chimbuko hili lilizalisha biashara yake ya kufuga kuku wakati biashara yake ya kudhibiti wadudu ilififia. Ni uamuzi ambao haukuja kwa urahisi, kwani riziki yake ilikuwa imezama.
The first time I started pest control, I was taught in South Africa, Pretoria. It was in 2006 for 2 years. Then I came back. Then I opened my own company.
Lakini Isaac alikuwa tayari kufanya chochote ili kuhakikisha kuwa familia yake inapata chakula. Alianza kwa kufuga vifaranga 100 wa kienyeji, ila kazi hiyo haikuwa rahisi alivyotarajia.
Tukianza biashara ya kuku ilikuwa ni challenging sana. First hatukuwa tunajua feeding.
Himizo la mke wake lilimtia motisha ya kusonga mbele licha ya changamoto zilizokuwa zinawakumba. Kuku hao 100 walipokuwa wakubwa na kuanza kutaga mayai, Isaac alilazimika kuongeza nyumba ya kuku. Aidha, aliongeza ndege wengine wakiwemo bata mzinga na kanga. Na kipindi ambapo watoto wamekuwa nyumbani imekuwa afueni kwa kazi ya Isaac.
Ni ngumu sana watoto watoke kwa boma. Shamba iko pale wanalima, nikitoka asubuhi nakuwa nimewapanga. Kama kuna kitu nafanya town ama kwa ofisi nawapanga. Mmoja analima, mmoja anafagia, watu wengine wanakota mayai, wanapa chakula kuku kama mara tatu.
Miezi 6 baadaye, kazi yenyewe imeanza kuzaa matunda. Kila siku wanakusanya karibu mayai 60 yanayouzwa kwa shilingi 15 kila moja.
Nikipiga hesabu yangu, right now I have 450 chicken. I have 70 turkey. If one turkey I'm selling at 7,000. Let's say today I choose to dispose 16 turkey. That's a good amount of money.
Na licha ya kuwa biashara hii ilianzishwa wakati ambapo wengi walikuwa wamepoteza matumaini, maisha ya familia ya Isaac yamepata mkondo mpya.
Like personally, my clients, almost 3/4 of my clients imefungwa. So ile pesa nimekuwa nikipata mwisho wa mwezi ama baada ya mwezi moja, miezi mbili, hakuna. So I thought of something. And this one, hii hivi inani engage kabisa. If you can think of anything, as far as you are being productive, depression will never hit you. But wakati umekaa chini unafikiria vile ulipoteza kazi ni mbaya. So open hapo sana.
Gari hili alilonunua kurahisisha kazi yake kwa miaka 11 ambayo amekuwa akifanya kazi ya kudhibiti wadudu limekaa maegeshoni kwa muda sasa, hata baadhi ya ndege hulitumia kwa mapumziko. Janga la korona limeleta changamoto nyingi za kibiashara, lakini kuna baadhi kama Isaac Achola wanaovuna mengi. Ruth Sarmui, NTV, Nakuru.